Shalom, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana hapa Biblia Times. Leo ningependa kukuonyesha activities of evil spirit. Mambo gani ambayo roho chafu zinafanya, roho za kipepo zinafanya. Na lazima ufahamu kwamba hivi ndivyo ambavyo ndio namna mapepo yanafanya kazi. Kitu cha kwanza, yanafanya kazi kwa kushawishi. Yanafanya kazi kwa kushawishi kivipi? Naomba tukasome Yakobo. Some Yakobo sura ya kwanza aya ya 14. So kama una Biblia unaweza ukachukua hapo. Nitakusomea. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. So anayefanya hivyo ni nani? Huyo ni Ibilisi. So anachofanya, anahakikisha anakuvuta na kukudanganya, anakushawishi ili uweze kutoka kwenye mstari. So ni vyema kujaribiwa, maana yake ni vishawishi. Kujaribiwa ni kushawishiwa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Namba mbili, yanafanya kazi ya kudanganya kama ambavyo ukisoma Timotheo wa kwanza, ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. So roho zidanganyazo hayo ni mapepo. So mapepo yanafanya kazi ya kudanganya, kumanipulate. Ndio maana nabii wa uongo utamwona kanisani, kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako utasema hapa ndo penyewe, kwa sababu utajidanganya, utaona kabisa mafundisho haya ni menyewe, lakini the guy ana manipulate bila wewe kutambua, kwa sababu huna Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kupambanua hizo roho. So ni vyema ukafahamu. Lakini kitu kingine wanachofanya, these people wanakuenslave, wanakufanya kuwa mtumwa. Tuna Wakristo wengi ambao ni wazima, hawajafa, wanatembea na ni watumwa kabisa wa hizi roho, haya mapepo, na hawajui, na wanatembea, wanaishi na wanaona kabisa kwamba maisha ndo haya. So ukisoma Warumi 8:15, kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. So kuna watu ambao so hiki Biblia inajaribu kuweka wazi kwamba hatukupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Manake kama Roho Mtakatifu sio roho ya utumwa, manake kuna roho ya utumwa ambayo inaleta hofu. Mfano roho, watu wengi ambao ni waoga waoga, wengi wao kuna roho ya hofu ambayo inakaa ndani mwao. Kuna watu ambao hawawezi kabisa kusimama mbele za watu kuhubiri. Kuna mtu ambaye anaogopa kabisa yeye hata kuzungumza tu, akiona giza tu yeye anaweza akapiga kelele, anaogopa mende. Jambo dogo tu likichanganya kidogo kwenye maisha yake, hofu kibao. Hiyo ni roho ya hofu. Kama una dalili hizo, unahitaji deliverance. So naenda mbele za Mungu, piga magoti, muombe akuhudumie. Lakini pia unaweza ukaenda kwa watumishi ambao Mungu tayari anawatumia kuweza kukufanyia deliverance. Namba 4, mapepo yana torment, yanahakikisha yanakutesa, unakosa amani. Na Wakristo wengi sana wako tormented na mapepo, na bahati mbaya hawajui. Na bahati mbaya hawajui kwamba shida wanaopitia ni ya kipepo. Lakini wewe ambao unanisikiliza sasa hivi, ni vyema ukatumika sasa kama agent, kama wakala wa kuwapelekea taarifa hizi. Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 4 aya 18 inasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hukamilishwa katika pendo. So unaweza ukaona hapo katika pendo hamna hofu, kwa maana hofu ina adhabu. So roho ya hofu inachoenda kupelekea ni adhabu. Tormentors wengi hapo utakuta ni roho ya uoga, sawa? Roho ya wasiwasi, roho ya kulalamika muda wote. Inaweza likakutorment kwa maumivu. Kuna watu wana mauvimbe yanauma, lakini ule uvimbe ni pepo limekaa pale. Kuna watu wanateswa na kansa, lakini ile kansa ni pepo limekaa pale. Kuna kila aina ya matatizo ambayo ni mapepo tu yanajaribu kutorment. Na matatizo makubwa, asilimia zaidi ya 90 ya matatizo kwenye dunia ya sasa yanasababishwa na mapepo. Kwa maana kuna watu wengi wanaenda mahospitalini ndo wanaenda kurudi wako vibaya zaidi ya vile ambavyo walienda, kwa sababu tatizo halijashughulikiwa. So unakuta mahospitali wanaumiza tu mwili wako, lakini lile tatizo hajalitibu. So watakufanyia upasuaji wa hicho kidonda, lakini Tatizo litaendelea kuwa pale pale. Namba 5, wao wanaleta msukumo wa kufanya jambo fulani. Unakuwa unawashwawashwa. Kwa mfano mbea, unawashwa tu kuwa mbea. Unawashwa kuwa mbea tu. Yaani muda wote unawashwa kufanya jambo fulani. Inaweza likawa pepo la hasira, unawashwa kupigana tu muda wote. Naomba tusome Luka 8:29, hiyo utasoma. Luka 8:29 utasoma. So mapepo yanafanya hiyo kazi ya kuhakikisha kunakuwa na msukumo. Mfano mtu mwenye uzinzi, mwenye roho ya uzinzi, maana yake muda wote anawaza tu, anawaza kina Ashura, anawaza kutoka kuwa na wanawake wengine. Mtu ambaye ana roho ya tamaa, muda wote anatamani kufanya jambo fulani, pengine kuiba, kufanya hiki. So hiyo ni pepo na linaleta msukumo, linakusukuma kabisa. Na ndio maana mara nyingi mfano mtu ambaye anasumbuliwa na roho ya masturbation huwa akishafanya anajuta, anasema hiki kitu nimefanya cha nini? Mzinzi akishafanya tu amelala na mwanamke wa nje, baadaye anaanza kuona kama huu ujinga nilikuwa naufanya wa nini? Lakini namba 6, yana tabia ya kunajisi. Haya maana yake yanaweza kukuletea mawazo machafu, mawazo machafu yani, kwa sababu kimtokacho mtu ndicho najisi. So kinaanzia wapi? Kinaanzia ndani mwako. Si tumeelewana? Na ukishawaza tayari umetenda. So linafanya kazi ya kuwa linakuletea mawazo machafu machafu. Remember hilo ni pepo, natakiwa kukemea. Usianze kusema una matatizo ya kisaikolojia tu. Hilo ni pepo. Why? Because limesha kitu chochote kikisha kuzidi, yani kikatoka kwenye tabia kikawa roho, hilo ni pepo tayari. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So namba 6 tunasoma kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 15, nasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. So akili zako zinakuwa najisi kwa sababu roho inayotenda kazi ndani yako sio safi, ni roho chafu, ni pepo. Amina. So hizi ni njia 6 ambazo mapepo yanatenda kazi. Hizo ni njia 6 ambazo mapepo yanazitumia kutenda kazi. So nikutakie siku njema.